Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa imani yangu. Wanasema wanamtanguliza Mungu kwa jambo lolote wanalofanya. Lakini naomba nichukue nafasi ya pili kumshukuru mke wangu mpendwa Alice Cute kwa kuweza kunishauri vizuri na kuweza kutambua nini thamani ya mama katika taifa hili na kusapoti wawekezaji. Katika maisha tunapitia mambo mengi, na katika maisha tunataka tujenge taifa. Mimi ni mzalendo, ni Mtanzania na sapoti vya nyumbani. Ukimpata mwekezaji anakuja ndani ya taifa lako, sapoti, na ikitokea nafasi kama vijana kuanza kupata changamoto zetu, tutaendelea na changamoto zetu, lakini kikubwa lazima tusapoti kitu kilichokuja ndani ya nchi. Hiyo ndio njia pekee ya kumwenzi mama na kumsapoti mama. Jana nilikuwa uwanja wa Taifa, kauli ya mama alikuwa anasema ule umma wa marais wote walikuwa wamekuja pale kwa sababu mama anatoka, anataka wawekezaji waje ndani. Kama wawekezaji watashindwa kuja ndani, sisi hatutaendelea. Wawekezaji wamekuja, wamekutana na ndugu yangu hapa, wamewekeza kuna jambo kubwa, na sisi tunapata riziki. Kikubwa ifahamike na izingatiwe, Mwijaku ataendelea kwa Mwijaku, Diamond ataendelea kwa Diamond. Haya ni maisha, hatuwezi kuyapisha. Kwa hiyo changamoto zipo mzee mwenzangu, vinavyotokea vipo, lakini kwenye kujenga taifa hili tuko pamoja. Ndio maana wanasema wafalme tu, wateule tu wataiona pepo. Wafalme tu na wateule tu tutaiona pepo. Kikubwa na kuhusia oa upate raha ya maisha.